Mwanamke mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na majambazi eneo la Migadini, kaunti ya Mombasa, kufuatia uvamizi katika duka moja la Mpesa.
Wakazi wameelezea wasiwasi wao wakisema hili ni tukio la nne kwa wiki hii na sasa wanataka usalama uboreshwe.
Naam, Francis Mtalaki na maelezo kutoka Changamwe, Mombasa.
Wakazi wa eneo la Migadini wakishangazwa na yaliyojiri usiku wa kuamkia leo. Mmiliki wa duka hili la Mpesa hayupo tena baada ya kuvamiwa na genge la majambazi waliokuwa na silaha na baada ya purukushani kumiminiwa risasi tatu na kuuawa.
Watatu walikuwa pale, wameingia wakachukua mmoja mwenye boda akaenda.
Kwetu wakati huu tulipo pameharibika, maanake mtaa hauna usalama wa kutosha. Hii ni tukio karibu la nne limetokea mtaa huu.
Tukasikia mlio wa risasi kutoka nje, kuangalia ikawa mlio mwingine wa pili ukalia. Hasa ile kufata, tukampata huyo mama amegaragara hapo chini kwenye barabara.
Wanadai hili ni tukio la nne katika muda wa wiki moja. Kinachowapa kiwewe na kuwakosesha usingizi ni hakikisho la usalama kwa wakazi na biashara zinazoendelea hasa nyakati za usiku.
Unakuwa unaogopa, utagojea na huna pesa ukuje ukutwe. So the best way tunaomba serikali iweze kutuwekea maaskari wa kutulinda, sababu hatuna uwezo wa kuweza kujilinda sisi, sababu wale watu wanakuja kama wanajihami.
Itabidi tufunge biashara kabisa, hakuna wakati tunaweza kufanya biashara. Mchana watu wako kazini, jioni ndio wakati wa kufanya biashara, kufika masaa ya saa 4 ya saa 5, na ndio huo wakati kuna hawa wakora tunaona wanatembea.
These leaders waliochaguliwa, where are they? Mbona they are, it is like hatuna viongozi ambao wamechaguliwa politically waka calm down, wakakaa chini, wakatatua ile issue. Though security ni ya president.
Na tungeomba usalama katika sehemu za Changamwe tafadhali. Kama mngeweza hata kuwa na police post hapa karibu, at least tuwe na amani kidogo ya kufanya kazi.
Kumekuwa na misururu ya uvamizi katika kaunti ya Mombasa, magenge kubadilisha mbinu za kutekeleza uhalifu, jambo ambalo limeonekana kuwa changamoto kwa walinda usalama.
Mimi nawalaumu zaidi viongozi waliochaguliwa kuanzia MPs mpaka senators, because wote wamelala na wananchi wanateseka. Hakuna security Mombasa.
Wakati maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi wao kutegua kitendawili hiki, wakazi wa eneo hili la Migadini sasa wanaitaka serikali na vitengo vya usalama kuboresha usalama katika eneo hili hasa nyakati za usiku. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.